Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wasafa Nuhan biannahu kana abdan shakura wa wasafa Ayyuban biannahu kana awaban sabura wa alqa qamisa Yusuf ala wajhi abihi fartadda basira wa abrada an-nara ala Ibrahima fasarat bardan wa salaman wa nura wa arsala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bilhaqqi bashiran wa nadhira. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala sayyid walad Adnan wa ala alihi wa ashabihi ma karra al-jadidan ubida ar-rahman, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, tena darasa zetu za kuelezana faida mbalimbali za kuweza kutatua matatizo tulionayo ili tuweze kuishi maisha yetu kwa furaha na amani. Leo katika ulimwengu wa dunia kuna matatizo mengi na maradhi mengi sana. Watu inafika hatua wanajikatia tamaa kufanikiwa ima kupona, kufanikiwa ima kuondokana na vifungo walivyonavyo, kuondokana na ugumu wa kimaisha walionao. Lakini kumbe si tunapo pa kukimbilia kwa Mola wetu mtukufu, na yeye husikia na kujibu dua za waja wake wenye kumuomba. Leo mada muhimu tutayoeleza leo, tutaeleza dawa ambayo ni mujarrab, dawa ya kuua majini wakorofi katika miili. Yani jini ambaye kashakuwa mkorofi sana, ameshindikanika, unaelekea kukata tamaa, ushasomewa sana, lakini jini bado anatoka anarudi, anatoka anarudi. Basi tiba yake ndugu zangu ni kumuondosha katika huu ulimwengu wa dunia na kumpeleka katika ulimwengu wa makaburi. Hayo ndo malipo yao, kwa sababu Mola wetu anasema innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasad an yuqattalu au yusallabu. Allah anasema hakika malipo ya wale wenye kumpiga vita Allah na mtume wake, malipo ya wale wenye kumpiga vita Allah na mtume wake na wakaeneza katika ardhi ufisadi, uchafu, Allah anasema hukumu yao watu wao an yuqattalu au yusallabu, ni kuuliwa au kusulubiwa, wauawe au wapate adhabu, wateswe. Sasa ikiwa jini kashateswa sana kwa aya za Qur'ani, lakini bado anakuwa ni mvumilivu, hataki kutoka, jini huyu dawa yake ni kumuua kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotoa maagizo. Ikiwa viumbe watakuwa wanafanya ufisadi katika ardhi, hukumu yao ni kuwaua. Vipi sasa utaweza kumuua jini aliyekuwa mkorofi ambaye anakupelekea wewe sasa kukata tamaa, kuweza tena kusomewa, anakupelekea kukata tamaa, kutofata tena mashehe kwa ajili ya kuweza kumtoa, kutotumia dawa tena za kumtoa, kwa sababu kila dawa unayotumia bado jini anang'ang'ania katika mwili wako. Basi nikuelekeze njia rahisi biidhnillahi alkarim, na nimetumia sana kwa watu wengi na nimeelekeza watu wengi, na Mwenyezi Mungu ameleta mafanikio, wamekuwa sababu ya kuondokana na maradhi walionayo. Na mimi leo napenda kukufundisha dawa hii iwe kama adia, iwe kama zawadi kutoka kwangu mimi kukupa wewe rafiki au ndugu yangu kipenzi, uitumie na wewe ufanikiwe, uondokane na maradhi ya kisheitani yanayokusumbua katika mwili wako. Cha kufanya ni nini? Cha kufanya, nenda katika duka la dawa za asili. Ukishafika katika duka la dawa za asili, kanunue dawa inayoitwa Miet Saila. Kuna dawa inaitwa Miet Saila. Miet Saila ni dawa moja kali sana. Kwa hiyo utanunua Miet Saila, kisha baada ya hapo utanunua Hartiti. Dawa nyingine, dawa ya pili utakayonunua ni Hartiti. Utanunua na Hartiti. Dawa ya tatu utakayonunua, nunua Figiri. Figiri. Dawa inaitwa Figiri. Na kwa vimbegu mbegu hivi fulani. Utamwambia nahitaji dawa inaitwa Figiri, atakupa. Hivi vyote unaweza ukanunua kiasi kiasi tu, ima kiasi kidogo kidogo, kijiko kimoja kimoja inatosha.
Kisha upate maganda ya mkungu, mkungumanga, majani ya mkungumanga makavu. Kisha utamwambia nipatie majani ya mkungumanga makavu, nayo vile vile utayachukua. Kisha nunua mafuta ya zaituni, nunua mafuta ya zaituni ya kutosha kidogo. Kisha ukishapata yale mafuta ya zaituni, cha kufanya ni nini? Utachukua ile mietisaila kidogo, utatia katika yale mafuta ya zaituni ndani ya chupa. Kisha utachukua tena hartiti, nayo utatia mule katika yale mafuta. Utachukua ile figiri, nayo utatia katika yale mafuta. Utachukua harmar, dawa inaitwa nini? Halmar. Halmar nayo vile vile utatia katika yale mafuta. Utachukua maganda ya mkungumanga makavu, nayo vile vile utatia katika ile chupa. Kisha baada ya hapo ifunge vizuri ile chupa yako ya hizi dawa ambazo ushachanganya. Cha kufanya ni nini? Utachukua ile chupa, utaenda kwenye jalala la kutupia taka au sehemu kwenye asili ya matakataka mengi. Utachimba vizuri shimo, utaifukia ile chupa ya mafuta pale. Kwa lengo gani? Kwa nini unaenda kuifikia pale? Kwa sababu kwenye asili ya takataka au jalala kuna asili ya kuzalikana joto kali chini yake. Kwa lengo ipate sehemu ambapo itakuwa ipo chini, lakini sehemu yenye joto kali sana. Lengo ile joto liweze kuingia katika yale mafuta. Kwa ile chupa ipate mvuke wa joto kali la ardhini. Kisha ndani ya baada ya siku 7 au zaidi, lakini siku 7 zitakuwa zenye kutosha. Baada ya siku 7 utaenda utaitoa, ili dawa itakuwa imechanganyika na imepata umoto wa kutosha. Itakuwa ishapata ujoto wa kutosheleza haswa. Kisha cha kufanya utarudi nayo nyumbani yale mafuta, yani pale pale ukishatoa kwenye jalala utayakosha vizuri ili iwe safi ile chupa kwa nje. Cha kufanya ni nini? Cha kufanya unabidi yale mafuta uyasomee aya zinazoitwa ayatul mauti. Ayatul mauti. Utayasomea yale mafuta ambayo umeyasindika kwenye jalala kwa muda wa siku 7, utayasomea ayatul mauti. Ayatul mauti. Mimi nitakutajieni hizi ayatul mauti ambazo zipo kwenye Qur'ani, ambazo ndani yake baadhi ya wanachuoni ambao ndani yake Allah amewajalia basira, uono katika masuala ya dua, wameziweka hizi na wakaziita ayatul mauti. Hizi aya utazisoma kwa kuzirudia kwa idadi ya mara 7, yani utasoma zote kuanzia mwanzo mpaka aya ya mwisho mara 7. Kisha baada hapo utapuliza katika yale mafuta, mgonjwa atasomewa kisomo. Kisha baada ya kusomewa atapopandisha yatachukuliwa yale mafuta, atadondoshewa tone moja tu katika pua. Lile tone likiingia tu linatosha kwenda kuua mizizi yote iliyopandikizwa na ule jini, na ule jini mwenyewe atakuwa ni mwenye kufa. Aya ya kwanza inasomeka kama hivi ifuatavyo: Innal ladhina tawaffahumul malaika, innal ladhina tawaffahumul malaika. Inaishia hapo hiyo aya, kipande hicho hicho. Kipande cha pili cha aya kinasema tawaffatuhu rusulana wa hum la yufarritun, tawaffatuhu rusulana wa hum la yufarritun. Kipande cha pili. Kipande cha tatu, fakaifa idha tawaffatuhumul malaika, fakaifa idha tawaffatuhumul malaika. Kipande cha nne, walau tara idh yatawaffa. Kipande cha nne cha aya, walau tara idh yatawaffa. Kipande cha tano, qul yatawaffakum malakal mauti alladhi ukila bikum, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum. Kipande cha tano. Kipande cha sita cha aya kinasomeka qul mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur, qul mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur. Kipande cha sita hicho. Kipande cha saba, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kipande cha nane kinasomeka aina ma takunu yudrikkumul maut, aina ma takunu yudrikkumul maut.
Kipande cha 8 hicho. Kipande cha 9 cha aya kinasema hatta idha jaa ahadakumul maut, hatta idha jaa ahadakumul maut. Kipande cha 10 kinasomeka walau tara idhi dhalimuna fi ghamaratil maut, walau tara idhi dhalimuna fi ghamaratil maut. Iko kipande cha 10. Kipande cha 11 yatajarrahu wala yakadu yasighu wa ya'ti al-mauta min kulli makan, yatajarrahu wala yakadu yasighu wa ya'ti al-mautu min kulli makan. Kipande cha 12 kullu nafsin dha'iqatul maut. Kipande cha 12 kinasomeka kullu nafsin dha'iqatul maut. Kipande cha 13 wajaat sakaratul mauti bilhaqqi, wajaat sakaratul mauti bilhaqqi. Kipande cha 14 kinasomeka qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, qul innamal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kipande cha 15 ambacho ndo kipande cha mwisho, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Utazisoma aya hizi katika yale mafuta ambayo umeandaa, kisha baada ya hapo mgonjwa ataposomewa rukia, kisha yule jini akadhihiri, basi yatachukuliwa haya mafuta, atadondoshewa katika pua yake, tone moja katika pua hii na tone nyingine katika pua nyingine. Hii dawa ni mujarabu mno sana, imesaidia watu wengi sana. Ni dawa ambayo ndani yake kila alothubutu kutumia basi kapata mafanikio makubwa sana katika kuwasambaratisha na kuwaua majini wakorofi katika mwili wa mwanadamu. Unaweza fanya, uwezi mtafute mtu mwenye taaluma ya dua ayaandaye haya mafuta kitaalamu kwa vipimo, kisha baada ya hapo yakishasindikwa kwa muda siku 7 ayasomee hizi ayatul mauti, kisha akufanyie kisomo, kisha akutilie. Huna pa mtu wa kukusomea, basi bora ukatutafuta tukakuandalia haya mafuta katika hali ya utaalamu uliokuwa mzuri, kisha tukazifanyia hizi kisomo cha ayatul mauti, kisha tukakufanyia kisomo cha rukia, tukaweza kukutumilia hizi dawa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata mafanikio makubwa sana ya kuondokana na hayo matatizo ya kisheitani ambayo yanakusumbua wewe kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni sana yule mtu mwenye uwezo wa kuyaandaa haya mafuta ayaandae ili aweze kusaidia watu. Mimi nimetoa kama zawadi, lengo kusaidia watu wenye matatizo. Kwa hiyo yule mwenye uwezo muhimu akaandaa kwa ajili ya kunufaisha watu wengine kuondokana na haya matatizo ya kisheitani. Ndani yake tusisahau ndugu zangu katika imani ya matibabu kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo yetu ambayo yanayotusumbua kwa muda mrefu, na tusisahau kushare kwa watu wengine ili waweze kuitazama video hii ili waweze kunufaika na kuweza kujitatua na matatizo walionayo ambayo yanawasumbua kwa muda mrefu ya kishetani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.